Kauli mbiu ni ubaya ubwela, mnyama ubaya ubwela unashushwa na unasimikwa hapa makao makuu ya klabu kwenye jengo la Simba hapa Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Hii inamaanisha kwamba ubaya ubwela umesimikwa kuanzia mitaa ya Msimbazi, Tanzania kwa ujumla na ulimwenguni kote. Kwa hivyo hivi leo Waarabu wa Misri, wale Al Masry, wafahamu kwamba ubaya ubwela umesimikwa na uko tayari kwenda kuwaonyesha ile vurugu, ile vita, ile mbungi ya mnyama mkali wa mwituni kama ambavyo unaishuhudia. Hii sasa apelekewe Lionel Christian Ateba ili zile nafasi anazozikosa bajue kwamba ubaya ubwela umesimikwa na walioko hapa wana matumaini makubwa na nafasi ambazo anazipata yeye kuziconvert kuwa magoli. Umati ulioko chini ni umati wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wanaamini kwamba leo majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki watakwenda kuiwakilisha vyema nembo ya nyekundu na nyeupe kuhakikisha mnyama mkali wa mwituni analia vizuri na anatoa sauti yake ile ambayo huwa inaashiria kwamba mnyama amekasirika. Vita yake ni kubwa, na pengine itakapofika majira ya saa 12 basi ionekane mnyama ana raha, mnyama amefurahi na mnyama ameenjoy. Leo majira ya saa 10 za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mtazamaji, ni vita ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya kikosi cha Simba Sports Club ambao ni wenyeji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwaalika kutokea kule Misri vijana wa Al Masry. Vita itakuwaje? Wana ari, wana nguvu na wanaamshamsha wakiamini hii tunavuka, na wamejiandaa kweli kweli kuvuka kama ambavyo unashuhudia. Linasimikwa bango la ubaya ubwela na ile kauli mbiu ya ubaya ubwela imefikia kama ambavyo unashuhudia. King Faida anakuambia wema tumeumaliza umebaki ubaya, wema tumeumaliza umebaki ubaya, wema umeumaliza umebaki ubaya. Leo ni kwenda kuonyesha ubaya kama ilivyo, kama wanavyosema hii tunavuka, basi wanahakikisha wanavukia kuanzia hapa Kariakoo, Dar es Salaam, mitaa ya Msimbazi walikojiandaa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Kwenye kuvuka kwao wanaamini mawazo, mipango na kila kitu inaanzia mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Inasomeka Simba Sports Club mwaka 1936 kama mnavyoliona, jengo la kihistoria, na hapa ndipo makao makuu ya klabu pendwa mitaa hii ya Msimbazi. Hii ni timu wakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Tanzania, kama ambavyo unashuhudia hivi mtaani kwake, nyumbani kwake hapa Kariakoo Msimbazi jijini Dar es Salaam. Unashuhudia namna jengo lilivyopambwa, na hapa kuna tukio linakwenda kutokea kama ambavyo unashuhudia hivi, ubaya ubwela ukiwa unaonekana hivyo. Kumbuka ni masaa ama ni saa chache zimesalia kuelekea kwenye mchezo wao hii tunavuka, mchezo wa kuitafuta nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaona pale kuna umati kwenye ubaya ubwela, kuna umati wa mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wako hapa kwa ajili ya kununua tiketi kuhakikisha kwamba saa chache zijazo wanakwenda kuwa sehemu ya historia ya wanasimba wote ulimwenguni kuishuhudia timu yao ama la kwenda nusu fainali au vinginevyo. Ikitokea timu hiyo imekwenda nusu fainali basi wawe sambamba, na ikitokea hawajaenda nusu fainali basi wawe pia wako pamoja, kama ambavyo nashuhudia kutokea makao makuu ya klabu hiyo hapa Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam.